Max ameongeza mkataba wa miaka 2 zaidi. Ni maneno ya mdau mmoja ambaye ameweza kutoa taarifa za ndani kabisa ambazo zinamhusu mchezaji wa klabu ya Yanga Max Nzengeli kwa kudai kwamba klabu ya Yanga African Sport Club kutokea hapa Tanzania imetangaza kumwongezea mkataba mpya kiungo wake mshambuliaji nyota Max Nzengeli ambaye sasa ataendelea kuitumikia timu hiyo hadi mwaka 2027. Nzengeli, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ameongeza mkataba wa miaka 2 zaidi baada ya kuonyesha kiwango bora tangu alipojiunga na klabu hiyo, kukiwa kulikuwa na minong'ono mingi na tetesi ambazo zilikuwa zinadai kwamba Max Nzengeli huenda anaugomea mkataba huo kuongeza mkataba mwingine na klabu ya Yanga, lakini kulikuwa nadaiwa kwamba kuna ofa nono ambayo ametumiwa na klabu ya Simba, lakini safari hii mchezaji huyo ameweza kukubali ofa iliyotolewa na klabu ya Yanga na kuweza kusaini mkataba huu ambao ni mkataba ambao utamfanya aweze kumaliza kwa muda mwaka 2027 na kumfanya aweze kusalia kunako klabu hiyo kwa muda wa miaka 2 zaidi mbele. Max Nzengeli na pamoja na wenzake ambao walikuwa wamemaliza mkataba wao kuna klabu ya Yanga, kulikuwa na tetesi zinadai kwamba waligomea kuongeza mkataba mwingine kwa kuwa ofa ambayo ilitolewa na klabu ya Yanga ilikuwa haikidhi vigezo vyake, hivyo kwa kusaini mkataba hiyo basi amekubaliana vigezo na masharti ya klabu hiyo ya Yanga. Max Nzengeli ameweza kusaini mkataba huo baada ya mabosi wa klabu ya Yanga kuonyeshwa na kukoshwa na kiwango chake kizuri ambacho amekionyesha kwenye mashindano ya ndani, lakini hata yale ya nje, na huku ikidai kwamba kilichomfanya ongeze mkataba huo basi mabosi waliweza kuridhika kwanza na kiwango chake, kwamba kiwango chake kinafaa na anahitajika kuendelea kwenye kikosi hicho. Lakini cha pili, nidhamu yake, kwamba mchezaji huyu ana nidhamu ya hali ya juu sana, hivyo wakaona siwe tabu na kumwongezea mkataba mwingine ambao utamfanya kusalia kunako klabu huko na kushindwa kwenda kunako klabu nyingine, ambapo dili lake la kwanza ilikuwa ni kwenda kunako klabu ya Simba Sport Club.